Wakati huu poleni na hongereni kwa majukumu. Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, na mwana kondoo ameshinda, tumfuate. Mimi ndugu yenu Humphrey Polepole, leo tena nikasema kama sehemu ya kurudia yale ambayo nimeyasema kabla, kama maelezo kabla ya maelezo yangu ya mwisho. Hivi karibuni nimetumia muda kuzungumza na watu tofauti tofauti ambao namshukuru Mungu wanaelewa sana kinachoendelea kwenye nchi yetu. Mimi nataka niseme kama ifuatavyo. Kwanza, kwa Chama cha Mapinduzi, wewe kama ni mwanachama wa CCM unayekipenda chama chetu kwa imani, natambua ukijiuliza ndani ya moyo wako utakubali ya kwamba Chama cha Mapinduzi kimetekwa na kundi genge la watu ambao malengo yao ni maslahi binafsi, kujilimbikizia mali katika gharama ya sisi wote, katika gharama ya Chama cha Mapinduzi. Na hawa hawatasimama, hawataacha. Malengo yao tangu mwanzo yalikuwa ni kukikamata Chama cha Mapinduzi ili waikamate dola, wala sio serikali, waikamate dola. Ndio maana kundi hili limekuwa likifanya kazi kubwa, litakwenda kukamata Chama cha Mapinduzi, litakamata serikali ngazi mbalimbali, kule ndo wanakoingia mikataba mibovu isiyolinda maslahi ya nchi. Kisha watakamata bunge. Na ndio maana hata mkitazama tazama mnaweza kuona kuna watu wanaotaka kwenda bungeni, hata ukijiuliza hawa watu wana uhusiano gani na wananchi wa kawaida, unakosa majibu. Kisha huku sio hawana kinga wale, wataikamata mahakama, watakuwa wanaamua nani atakuwa jaji, watakuwa wanaamua nani atakuwa hakimu, watakuwa wanaamua hukumu ziendaje. Kwa hata mahakama haiko salama. Watakwenda kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, huko nako kuna mambo mengi makubwa ambayo kundi hili genge la wahuni wana maslahi makubwa. Unajua, watakamata wasaidizi wa karibu wa rais, watakamata hata idara yetu. Kama sio wataikamata idara yetu ya usalama wa taifa, watakamata watu muhimu mle ndani, muhimu kabisa. Kwa siri za mamlaka yetu, siri za rais wetu, mipango na mikakati yake ya ofisi yake inakuwa iko mikononi mwa genge hili. Inawezekana hawajafanikiwa kupita kote, lakini wako mbali, wamepiga hatua. Lakini kingine, watakwenda kwenye jeshi la polisi, watalikamata jeshi, uongozi pale, ukiacha vitenda tenda, lakini watahakikisha ya kwamba polisi wakati wote wako upande wao. Watapata watu pale, kwa sababu anayekamata na kushtaki mla rushwa ni polisi. Watafika TAKUKURU pale, watafika kwa ndugu yetu wa madawa ya kulevya. Lakini iko taasisi moja ambayo tunaipenda na kuiheshimu sana, na mimi nawaambia nayo pia haiko salama. Watafika mpaka kwenye jeshi la wananchi wa Tanzania. Sijuzi mmesikia kuna bwana mmoja amekamatwa na kupelekwa nchi ya Marekani kwa sababu ya biashara haramu ya kuuza silaha ya mamia ya mabilioni, na kuna manyaraka mle yako yanaonyesha taasisi yetu nyeti, uongozi wetu wa kisekta. Kwa hiyo haya mambo yako yanaandikwa magazetini, tunayaona. Kwa hiyo watapita kote huko, hata kwenye serikali kundi hili la wahuni watakwenda watatafuta maeneo yote ya kutengeneza pesa, Watajichomekamo humo. Lengo lao watubagaze, watubagaze, watumalize. Na unajua unapoimaliza nchi ya Tanzania hata wao hawako salama, lakini tuwe na uhakika wale wana kwingine ndio hawataishia kutuacha tu, watatubagaza kisha watatuacha. Sasa tukitaka msingi wa kuondoa tatizo hili unaanzia pale CCM, Chama cha Mapinduzi. Ukishashika CCM inakuwa dhaifu, haiwezi kusimamia serikali, unakuwa na serikali legelege ambalo mimi nimehudumu kule kwenye serikali. Sasa katika kipindi hiki cha karibuni miaka 4 kwa kuhesabu, nimeona udhaifu, ulegelege wa serikali. Kwa nini? Kwa sababu ni kama nchi haina mwenyewe. Haina mwenyewe ndio. Na viongozi wameonyesha kwa kiwango kikubwa uthibitisho wa kushindwa kutoa uongozi. Inauma sana, inauma sana. Hasa kwenye CCM pale walianza kujipanga muda mrefu. Unajua wamejipanga, wameweka watu wao pale. Ndio maana walikuwa wanajeuri na kujiamini kuvunja katiba, kanuni na desturi zetu nzuri mwezi Januari mwaka huu walipompitisha kinyume na utaratibu na kwa uharamu mkubwa anayeitwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mimi nimekuwa nikijaribu sana kupeleka hata ujumbe kwa Mama Samia kupitia wasaidizi wake. Mama unahujumiwa, mama unahujumiwa, mama unahujumiwa. Lakini baadaye nimekuja kurealize haimsumbui. Kwa mimi conclusion yangu ni kwamba kama haimsumbui ni mambo mawili. Kusema amelala kabisa, usingizi totolo, hapana. Atakuwa anawajua wanaomhujumu. Sasa ukiona katika familia vitu vinaibwa, leo imeondoka TV, kesho imeondoka magurudumu ya gari, na wote tunasema jamani jambo limepotea, lakini unaona wazazi hawachukui hatua, basi ujue kwa namna moja ama nyingine wanajua kinachoendelea. Kwa ninyi mnayoona ndio msiohusika. Na mimi nimesema mara kadhaa, kwa walipovunja taratibu zile mwezi Januari ilikuwa tukio la kihuni kabisa. Nani wanahusika? Wana mtandao, genge, kundi la kihuni. Si ilikuwa kwenye mkutano mkuu, yuko mtu anakasirika, unajua ongea viongozi. Viongozi ni watumishi wetu. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kawaida. Viongozi ni watumishi wetu, tena wanapaswa kutuheshimu. Msingi wa uongozi wa Chama cha Mapinduzi, vitu viwili: haki na kuheshimu watu. Kwa hiyo tunaposema tunazungumza na watumishi wetu, lakini wanataka kugeuka kuwa ndio mabwana na sisi ni watwana. Hilo tukatae, wana CCM, tukatae. Na mimi nilikuwa kwa kweli mwaminifu sana nilipozungumza na watu wengi na kusema kwa sababu sioni wakibadilika watu hawa, basi nijiuzuru ili niweze kuwa mtu huru na niweze kukosoa. Na misingi ya CCM inanipa haki zote za kukosoa. Sasa CCM pale imetekwa, na katika lugha ya kitaalamu unajua hii inaitwa deep state, katika lugha ya kitaaluma deep state. Kule Angola wakiita futungo, ndio wameteka Chama cha Mapinduzi, wamelazimisha kujisimika kwenye uongozi na wanamtumia Mama Samia, na yeye anajua, na kwa sababu na yeye amejifunga funga, umejua, na baadhi yao, kwa ni ngumu sana kufanya uamuzi. Kwa juzi nilimtafuta msajili wa vyama vya siasa nikamwambia, naomba umfikishie ujumbe Mheshimiwa Rais, umwambie